Na mama yake mzazi akiwa ni mjamzito, amebeba ujauzito wa mdogo wake na Evelyn. Lakini muda huo bi mkubwa ghafla bwana akaanza kupata maumivu, mtoto anakaribia kutoka. Akaanza kumuita mumewe pale, mume wangu uko wapi? Mume wangu naumia, naumia. Baadaye yule mwanae akatoka na kukimbia kwenda kumwita baba yake. Oya, kwa bahati mbaya huyu mwanamke alifariki akiwa anajifungua, akawa amemwacha mumewe pamoja na watoto wake wawili, yani wale watoto ambao yule mkubwa pamoja na yule mdogo ambaye alikufa wakati anajifungua. Sasa baadaye tunaona miaka imepita na watoto wake hawa wameshakuwa watu wazima. Mtoto mmoja alikuwa anaitwa Roslyn, na Roslyn alikuwa yupo kwa therapist, yani wataalamu wa saikolojia wale. Baadaye ameondoka pale na kwenda ofisini kwake, na alipofika ofisini kwake akakuta kuna boksi la zawadi, na lile boksi la zawadi lilikuwa limeletwa na dada yake Evelyn. Akachukua lile boksi na kulitupia kwenye dustbin. Yani inaonekana hapa kuna kitu hakiko sawa sasa, si ndio eh? Lakini kwenye lile boksi kuna maneno yameandikwa, nisamehe sana, nimekosea. Sasa sijui nini kilichotokea kati ya hawa dada wawili waliopendana kwelikweli, au kwa sababu ya ugomvi wao ndio maana hata Roslyn alienda kwa therapist, au kuna jambo jingine. Basi ili tuweze kupata majibu, basi twenzetu mwanzoni kabisa wa stori hii. Basi movie inarudi wakiwa watoto wadogo kabisa, na muda huo baba yao alikuwa anawauliza nani aliyerusha mpira na kuvunja kioo cha nyumba ya jirani yetu.